Tuendelee na ENEWZ ya EastAfricaTV. Leo tuko na kiongozi wa kundi kubwa tu la wasanii wa rap kutoka Kinondoni, BOB Boshen of Bitozi, right?
Yes, tuko na Nyandu Tozzy bwana. Tumefanya mahojiano mafupi na Nyandu Tozzy na tumemwona wakati tunaongea naye tukamwona kwenye mkono wake hakuna pete, na kama tunavyojua mwaka jana Nyandu Tozzy ni moja kati ya wasanii ambao walifunga ndoa. So swali likawa je, Nyandu, ni kwamba unataka uchukue bebes pembeni ili ukienda pale ukiwa unamtongoza msichana aone kwamba hauna pete mkononi, ajue kwamba wewe sio mume wa mtu au inakuwaje kuwaje. Lakini pia alizungumzia kuhusu swala la Namthamini, kampeni yetu ya hapa EastAfricaTV pamoja na East Africa Radio.
Nilivyosikia kwamba East Africa wameweza kufanya hii kampeni ya kuweza kuwasaidia wanawake, au sio bwana, kwa kuwapatia hizo vitu. Unajua Waswahili mara nyingi zamani hivi vitu vilikuwa kama vitu fulani vya siri. Unajua? Sasa hivi unajua imekuwa tofauti sana. Inabidi tushirikiane wanawake na wanaume kuweza kusaidia, kwa sababu hili ni tatizo la wanawake. So wanahitaji msaada mkubwa pia kutoka kwa wanaume.
Okay, kikubwa ambacho nataka kufahamu kwanza baba, mikono yetu tunaona ni meupe, pete haipo. Pete yetu iko wapi?
Unajua mi rasta kwanza. Ya
Umeanza kufuga rasta?
Namaanisha imani. Unajua rasta sio nywele. Rasta ni imani. Kwa hiyo unaweza ukawa rasta mwenye nywele au rasta. Ndio maana hata Kolbadize ni rasta afu hajawahi kufuga hata nywele. Sio, umenielewa?
Sawa, pete iko wapi?
Pete haina umuhimu sana kwenye ndoa yangu sababu mimi ni mtoto wa Kiislamu. Pete ni show off tu. Sisi hatuna mambo ya pete kwenye dini yangu. Ya unajua mimi pia sijachukulia kama ni jambo muhimu kwangu. Ndio maana mke wangu yeye anazo, lakini mimi sina, kwa sababu sijaona kama ni kitu muhimu kwenye part ya maisha yangu. Mimi nimeona ni kitu cha kawaida kwa sababu before sijaoa pia nilikuwa navaa pete za kutosha. Kwa hiyo nimeamua tu kutokuvaa pete.
Hakuna tatizo kati yako na mama watoto?
Hakuna, na sidhani kama linaweza likatokea.
Unasema?
Sidhani kama linaweza likatokea.
Sasa hivi unaitwa baba nani?
Ya, mimi nina watoto wawili. Wa kwanza anaitwa Heri, wa pili anaitwa Dri au Farid.
Watu wanaosema kwamba eti umevua pete ili uweze kung'oa babies unapokuwa sehemu mbalimbali kwenye show zako, unawaambiaje?
Kawaida tu. Yaani mtu akiamua kucheat ana cheat tu. Pete sio kitu cha kunizuia mimi. Mimi nikiamua naweza nikaamua, lakini kwa sababu nimeamua kuwa ni mtu mwenye familia na maisha yangu, so sioni kama ni kitu cha muhimu sana hivyo unavyoviongelea kwenye maisha yangu.
Pamoja na kwamba hauna pete, lakini tangu umeamua kuwa na familia haujawahi kutoka nje ya familia.
Kutoka nje unamaanisha nini? Mbona maneno makali sana?
Kung'oa babies unapokuwa kwenye show sehemu mbalimbali.
Hakuna, namshukuru Mwenyezi Mungu, mke wangu mimi ananiridhisha. Yeah man.
Kuniona kwangu kwanza one time, one time sana shibombo nimevesha shuka nikipita like shit. Unioni mpaka nkishuka itikadi za 26 pezuru nanga mpela. Viwanja vingi nimejimix na kwenda kusaka mahela.